Tuma, tuendelee na mada gani?
Tunaendelea na mada yetu ya pili vijana inayosema Watanzania wana tabia ya kufuata sheria.
Yeye Watanzania ni wafuata sheria, tuna tamaduni ya kufuata sheria. Sababu tunataka kuongelea mada ya kwanza, mambo ya msamaha.
Mhm.
Sasa hebu kabla kuingia huko, kwa sababu ili upate msamaha ni lazima ukosee uingie jela.
Sheria. Mhm.
Je, Watanzania tuna tabia ya kufuata sheria? Na tunazungumzia sheria zote.
Mm.
Tuma, unaweza kuona usitupe taka hapa. Hiyo ni bylaws za nchi.
Wakatupa.
Usiue, usipige battery, hata kumpiga mke wako Mtanzania, hiyo ni kinyume cha sheria.
Mm.
Tulienda Usukumani, nakumbuka Mwanza wakasema kupiga ni kawaida, wakawa wanasema sasa hiyo tayari ni uvunjaji wa sheria.
Wengine wanapendwa kupiga, wanaonyesha mapenzi.
Sasa tukasema tuongee na Watanzania, tuna tamaduni ya kufuata sheria au hatuna, na kwa nini zile drivers zinatufanya tusiwe wafuata sheria?
Sheria ni kama kanuni au taratibu ambazo zinazowekwa ili raia zifuate.
Definition, very good.
Sasa kuhusu sheria, yani kuzifuata, kuna baadhi wanazifuata, kuna wengine hawafuati.
Wataalamu mbalimbali wanasema sheria ni mfumo wa kanuni ambazo kwa kawaida hutekelezwa kupitia seti ya taasisi na kadhalika kwa ajili ya uongozaji wa maisha ya binadamu.
Yeah.
Amri hizi zinatungwa na bunge ya nchi fulani au kanuni pia zinaweza kutungwa na chombo fulani husika kama halmashauri na kadhalika, ambacho kinapewa mamlaka na bunge, ambao bunge ni wakilishi wa wananchi katika kuratibu masuala fulani.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kama sheria za mazingira zinatolewa na chombo kilichopewa mamlaka cha mazingira na kadhalika.
Mhm.
Kuna sheria pia za kimila na kanuni ambazo zipo kuendesha, exactly, sheria za kidini zipo na kadhalika.
Yeah. Na dini pia, sheria za dini.
Kuna umuhimu mama wa kuwa na sheria.
Ili tupate kuendelea, tunatakiwa twende na sheria, na ndio maana sheria zinatungwa ili tupate kuzifata tuweze kuendelea. Mfano sheria ya mazingira, yaani sio vizuri mji ukakaa ukiwa mchafu. Kwa hiyo sheria itatungwa kwamba pengine kuna basket zitawekwa kwamba mtu taka kama makopo ya maji nini, kila kitu tupa humu, ili tupate kukaa vizuri, kuishi vizuri, kukwepa magonjwa ya milipuko kama kipindupindu na nini. Mfano kama mvua ikinyesha, matakataka kama yanatupwa ovyo ovyo yakisambaa, tutapata milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo kwa kufuata sheria tutakwepa matatizo kama hayo.
Brother kwenye kona nyuma, kitu gani kinafanya wengine wafuate sheria, wengine wasifuate?
Sheria zipo, lakini sheria mara nyingi Watanzania hatufuati sheria. Ukichukulia mfano tu mdogo, sheria zinatungwa na bunge, lakini wabunge hao hao ndio wa kwanza kuvunja sheria.
Hebu.
Ndio hicho. Kwa mfano nakuta mambo ya ufisadi yanakatazwa kwamba mtu hutakiwi kuwa mwizi na sheria lazima ichukue mkondo, lakini unakuta wabunge wanapatikana na makosa ya design hiyo, lakini sheria hazichukui mkondo kwao.
Lakini kuhusu kufuata au kutofuata sheria, wengine wanafuata pengine kwa uoga, wengine hawafuati kwa sababu wanajua kabisa wakivunja sheria kuna namna ya kutokea.
Ila wengine utakuta kama ni kipato chao kidogo sana cha chini, kwa hiyo hata kama sheria wanaijua inabidi tu wafanye kwa maslahi yao.
Kivipi? Inahusiana kivipi hiyo?
Yaani kwa mfano kama mtu anajua kabisa yeye labda ni mwizi hivi au sio mwizi, yaani amehangaika wewe, amechoka, kwa hiyo inabidi tu labda nifanye hivi, niende tu niibe hapo, labda sitaonekana, matokeo yake ni labda nijipatie nani ya leo kidogo, matokeo yake unaonekana, unashikwa, tayari ushakuwa mwizi.
Je, wamama zetu, baba zetu, hatulei watoto wetu kwa njia ya kufanya waogope, ndio maana akija wakubwa tunavunja sheria, au ni jamii ina pollute, au ni kutokuwa na enforceability? Kitu gani kinasababisha kwamba watu waendelee?
Au ni utamaduni
Ni utamaduni tu wetu kwamba sheria imewekwa ili ivunje, ndio kauli zetu.
tumerithishwa?
Yeah.
Mimi nadhani sijui ni malezi, nahisi ni malezi anaweza akawa amechangia kwa sababu
Kwa sababu unaweza kumfundisha mtoto toka mdogo kufuata sheria.
unaweza ukamfundisha, lakini vile vile anavyotoka nje akaenda akakutana na wengine wanaovunja sheria na nini, pale anaacha hata vile alivyofundishwa nyumbani. Kwa hiyo mazingira nayo yanachangia katika kuharibu sheria zetu.
Alright, tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi, watu wameshuka kwenye minibus na tunaendelea na mada yetu, tunaangalia je, Watanzania wana tamaduni za kufuata sheria au ya kufuata sheria au la. Tumo unaniambia ulikuwa unasema kitu wakati tunashusha watu.
Yeah, nilikuwa nasema kwamba kuna watu ambao wanataka kufanya wanafuata sheria, wanatenda ile sheria, lakini kuna watu wengine ambao wanakiuka ile sheria. Kwa hiyo hiyo sheria haiwezi ikaendelea na ikawa established.
Kubwa.
Implement, yes.
Exactly.
Eh.
Au ni kwamba tamaduni, jamii ya Tanzania tumeshazoea hii kauli, sababu nimesoma sheria. Kwa hiyo hii kauli nikisikia kwamba eti sheria zimewekwa zivunjwe, imetoka wapi hiyo rationale? Yani brother, sheria zimewekwa ili zivunjwe. Sheria yenyewe ni kanuni.
Kila mtu anapaswa kujitazama, alafu afuate, aone nini ambacho hapaswi kukifanya. Sasa kama sheria ni kioo ambacho kila mtu anategemea ajitazame na kuangalia kwamba ni nini ambalo yuko prohibited na hili ni lipi ambalo ameruhusiwa kufanya. Kwa hiyo tumejikuta sasa tunakuwa na mtazamo wa wote kwamba sheria imewekwa ili ivunjwe.
Wakati wa kucheka na kuona Bibi Kiroboto umefika. Tuone Bibi Kona alafu turudi na kuendelea na mada.
Kama mmemuona Bibi Kiroboto kila siku lazima atuchekeshe. Tunaendelea na mada.
Mimi neno la mwisho naomba tu Watanzania tuelimishane juu ya sheria.
Kwa hiyo hizi sheria zetu hizi ambazo yani tunazitumia sana na ndo ambazo zinavunjwa, iweke utaratibu ambayo wananchi wote wa access ili wajue kitu nikifanya hiki ni wrong na adhabu yake ni hii, nikifanya hichi ni wrong na adhabu yake ni hii.
Tumetoka kusikia maoni ya Tanzania, kwa hiyo mfuate sheria kama mada inavyosema, kwa sababu kuto kujua sheria wanasema na sheria sio excuse. Lakini hebu tuhame kidogo, tuende mikoani, tusikie maripota yetu wa Minibuzz ambao wameenda mikoani, tupate kupata dondoo au vidokezo vya mada ya kesho. Kwa hizi ni hisia zao kuhusu mada ya kesho after rudi.
Habari Tanzania, Buzz Pop ya Minibuzz tumetembelea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa Masoko. Tumekuja kuongea na wakazi wa eneo hili kuhusiana na mada yetu ya kesho itakayosema, je, mziki wa sasa na wa zamani una tofauti gani? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa eneo hili.
Mziki wa zamani ni bora zaidi kuliko wa sasa hivi.
Mziki wa kisasa wamebezi sana katika masuala ya mapenzi.
Na mziki wa miaka nyuma ulikuwa unaaminisha sana masuala ya kijamii.
Mziki wa sasa hivi nguo zetu tunazovaa zina heshima, lakini ile zamani watu walikuwa wanazungumzia maadili ya Tanzania.
Mziki wa zamani ulikuwa upo kiuelimishaji zaidi.
Tumewasikia ripota wetu akiongea na wakazi wa mkoani, ni mkoa wa Morogoro Umeona wanaongea pale.
Wananifurahisha.
Hiyo ndio mada ya kesho, lakini sio mwisho wa harakati ya Minibuzz. Kwa leo tumemaliza, tuonane kesho muda kama huu saa 12 hadi 12:30 kwenye harakati hizi za Minibuzz. Na pia tuko kwenye mambo ya social networking.
Yeah.
Na sisi tupo kwenye mambo ya social networking. Kwa hiyo tufollow kwenye Twitter Minibuzz _TZ, utufollow, utafute kwenye Facebook Minibuzz Tanzania, angalia video zetu kwenye YouTube kwa sababu social media ndio the future. Kwa hiyo tukikutana pale, tukaanza majadiliano pale, tutajenga community yetu ya Minibuzz. Tumemaliza kwa leo. Hii ni Minibuzz. Toa hoja.
Hoja.